Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, ninaomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii imetokana na uchambuzi wa kamati katika maeneo makuu manne yafuatayo: kuzingatiwa kwa ushauri wa kamati uliotolewa bungeni wakati wa kupitisha bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/23, mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/23, mpango na vipaumbele vya kazi vilizopangwa kufanyika kwa mwaka wa fedha 2023/24 na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24. Kuzingatiwa kwa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitoa maoni, ushauri na mapendekezo katika maeneo mahususi 7. Ninapenda kuitaarifu bunge lako tukufu kuwa kamati iliridhishwa na utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati katika maeneo yaliyo mengi. Hususan, kamati inaipongeza serikali kwa kutekeleza kikamilifu maeneo mahususi yafuatayo: kuongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kulikowezesha wanafunzi karibu wote stahiki kupata mikopo na hivyo kudahiliwa katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu nchini. Pili, kukamilisha mchakato wa kupitia sera ya elimu na mafunzo na mitaala ya elimu nchini, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na kukidhi kilio cha siku nyingi cha wadau wa elimu nchini. Kamati inayo furaha kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa mchakato huu sasa upo hatua za mwisho, ambapo wadau mbalimbali wa elimu wanatoa maoni yao katika rasimu mbili, wakiwemo waheshimiwa wabunge. Aidha, kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo ilitoa maoni na ushauri mahususi kuhusu rasimu husika na kuwasilisha maoni hayo wizarani kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Tatu, kukamilisha ujenzi wa vyuo 29 vya elimu ya ufundi stadi, yani VETA, vikiwemo vyuo 25 katika wilaya na vyuo 4 katika mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kusisitiza serikali kutekeleza kikamilifu ushauri na mapendekezo ya kamati katika maeneo mengine yafuatayo: kuendelea kushughulikia upungufu wa watumishi katika sekta ya elimu, kudumisha uhuru wa kitaaluma katika vyuo vikuu. Serikali iandae na kutekeleza mkakati wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya kati na mafunzo ya amali. Suala hili ni muhimu sana kwa kuzingatia mwelekeo mpya wa sera ya elimu na mafunzo, ambapo mkazo sasa unawekwa kwa elimu na mafunzo ya amali. Serikali iliahidi kuandaa mkakati wa kuanza kutoa mikopo kwa wanafunzi katika vyuo vya mafunzo ya amali kwa kuanzia na maeneo ya kilimo, ufugaji, uvuvi, afya, uhandisi na tehama. Hata hivyo, kamati haijaona mkakati huu bayana. Pili, taarifa ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilikagua jumla ya miradi minne iliyopangiwa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/23. Kwa ujumla wake, kamati iliridhishwa na maendeleo ya utekelezaji wa miradi hiyo. Hata hivyo, kamati ilitoa ushauri na mapendekezo mahususi kwa kila mradi. Sehemu ya tatu, taarifa za mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2022/23 kwa kuzingatia vipaumbele vya wizara kwa mwaka husika. Kwa ujumla wake, shughuli nyingi zilizopangwa katika mpango wa mwaka 2022 zinaendelea kutekelezwa vizuri na ufanisi unaonekana. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio haya, kamati ilibaini pamoja na changamoto zingine upungufu mkubwa wa wakufunzi na wahadhiri, hususan katika masomo ya sayansi na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa mfano, kwa mujibu wa taarifa za wizara kwa kamati, hadi kufikia mwaka 2022 kulikuwa na upungufu wa asilimia 69 ya wakufunzi katika vyuo vya ufundi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilipanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 642.7 ikihusisha makusanyo kutoka idara, vitengo na taasisi zilizo chini ya wizara. Hadi kufikia mwezi Machi, wakati taarifa inakabidhiwa kwenye kamati, wizara ilishakusanya jumla ya shilingi bilioni 338.199 sawa na asilimia 54.14 ya lengo. Kamati inahimiza wizara kuhakikisha kuwa idara na taasisi husika zinakusanya maduhuli yote yaliyopangwa kabla au ifikapo Juni mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa fungu la 46 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 1.55 na hadi kufikia Machi 2023 Jumla ya shilingi bilioni 104 zilishatolewa na kutumika sawa na asilimia 66.87. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa fungu la 18 tume ya UNESCO, Bunge liliidhinisha jumla ya shilingi bilioni 2.79 na hadi kufikia Machi kiasi 2023 kiasi shilingi bilioni 1.557 sawa na asilimia 57.45 ya bajeti iliyoidhinishwa kilikuwa kimepokelewa na kutumika. Sehemu ya 4, taarifa ya mapitio ya mpango na makadirio mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 Wizara imepanga kutekeleza vipaumbele vikubwa vitano ikiwa ni pamoja na kukamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala ya elimu na kuanza utekelezaji wake. Kamati itaendelea kufuatia kwa karibu utekelezaji wa jambo hili muhimu kwa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1.638 ikiwemo shilingi bilioni 535.880 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya idara na taasisi zake na shilingi trilioni 1.12 kwa ajili ya matumizi ya miradi ya maendeleo. Kwa ujumla wake, bajeti ya mwaka huu imeongezeka kwa asilimia 5.30 ukilinganisha na bajeti ya mwaka uliopita. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa tume ya UNESCO fungu namba 18, waziri anaomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 2.733. Bajeti kwa fungu hili nalo imeongezeka kwa takriban asilimia 1 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka unaoisha. Sehemu ya 4, maoni na ushauri wa kamati. A. Mafanikio na changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaipongeza serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ufanisi mkubwa wa utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 2022. Hususan kamati inaipongeza wizara kwa kusimamia vyema mchakato wa mapitio ya sera na mitaala ya elimu na mafunzo na kukamilisha kazi hii muhimu kwa maendeleo ya sekta ya elimu nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa njia ya kipekee kabisa kamati inampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utashi wake wa kisiasa, ujasiri na uthubutu wa kuruhusu mchakato wa kufanya mageuzi makubwa sana katika sekta ya elimu, mageuzi ambayo yataacha alama katika sekta ya elimu kwa muda mrefu ujao. Katika hili, Mheshimiwa Rais ametekeleza kikamilifu nia yake ya kufanya mabadiliko au mageuzi au reforms katika sekta ya elimu ambayo ni moja ya R katika falsafa yake ya 4 R's. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kuifanya sekta ya elimu kuwa moja ya vipaumbele vikubwa katika mipango yake ya maendeleo. Hali hii inadhihirishwa zaidi na ongezeko la bajeti ya kila mwaka kwa sekta ya elimu. Katika kipindi cha miaka mitano mfululizo, sekta ya elimu imekuwa ikitengewa zaidi ya asilimia 17 ya bajeti kuu ya serikali, na hivyo kukidhi vigezo vya kimataifa vinavyotaka kuwa bajeti ya sekta ya elimu isipungue asilimia 16 ya bajeti yote ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio hayo, katika uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka 2022/23 pamoja na uchambuzi wa mpango wa bajeti ya mwaka 2023/24, kamati imebaini changamoto za jumla zifuatazo katika uendeshaji wa sekta ya elimu nchini. Changamoto ya kwanza, uwepo wa mgongano na mwingiliano wa majukumu katika uendeshaji wa elimu na uendeshaji wa shule kwa upande wa elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari baina ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Sayansi, Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mgongano na mwingiliano huu unajidhihirisha zaidi katika maeneo ya utawala wa elimu, ujenzi wa miundombinu na utoaji wa miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa elimu nchini. Changamoto ya pili, upungufu mkubwa wa walimu katika sekta ya elimu ya msingi, awali na sekondari, na wakufunzi na wahadhiri katika ngazi za elimu na mafunzo ya ufundi na amali na elimu ya juu. Changamoto ya tatu, kutokuzingatiwa kikamilifu kwa uhuru wa kitaaluma ambao ndio msingi mama wa uendeshaji wa vyuo vikuu duniani. Hali hii inadhihirishwa na kutokuzingatiwa kikamilifu kwa sheria ya vyuo vikuu ya mwaka 2005, hususan kifungu cha 45E na chata za vyuo vikuu husika. Finyu wa bajeti kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya elimu ya juu nje ya mafunzo. Kwa mfano, Pamoja na kuongezeka kwa bajeti ya maendeleo kwa asilimia 8, sehemu kubwa ya bajeti ya elimu ya juu, yani asilimia 67, imeelekezwa kwenye kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Hali hii imefanya kuwa na bajeti finyu sana kwa ajili ya utekelezaji wa sekta za utafiti, sayansi na teknolojia ambazo ni sehemu muhimu ya majukumu ya wizara hii. Uchambuzi wa taarifa za wizara unaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 90 ya fedha za utafiti katika vyuo vikuu nchini hutoka nje ya nchi. Changamoto ya tano, pamoja na kwamba serikali imeonyesha nia njema ya kuanza kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi katika vyuo vya elimu na mafunzo ya amali, vyuo vya kati, hakuna mkakati ulioandaliwa wala bajeti bayana iliyotengwa kwa ajili ya utekelezaji wake. Na changamoto ya sita, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna udhaifu katika udhibiti bora mashuleni kwa kuwa shule nyingi hazikaguliwi. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 2022/23 ni asilimia 26.4 pekee ya shule za msingi zilizopangwa kukaguliwa ndizo zilizokaguliwa. Ushauri na mapendekezo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na changamoto zilizoelezwa hapo juu, kamati inashauri hatua zifuatazo. Namba 1, serikali ifanye tathmini ya kina kuhusu utekelezwaji wa sera ya ugatuaji katika sekta ya elimu nchini ili kubaini changamoto na mafanikio yake. Aidha, kwa kibali chako, kibali cha Spika, kamati za kudumu za Bunge za Elimu, Utamaduni na Michezo na TAMISEMI zimepanga kufanya kikao cha pamoja kwa ajili ya kutafakari kwa swala hili kwa kina na kutoa ushauri wa pamoja. Pendekezo la pili, serikali iandae na kutekeleza mkakati wa muda wa kati na muda mrefu wa ajira za walimu, wakufunzi na wadahili katika shule, vyuo vya elimu na mafunzo ya amali na vyuo vikuu. Namba tatu, serikali isimamie kikamilifu utekelezaji wa sheria ya vyuo vikuu katika kulinda na kudumisha uhuru wa kitaaluma, ikiwemo kuhakikisha kuwa ajira za watumishi katika vyuo vikuu vinazingatia kikamilifu sheria hii na misingi ya ajira za wahadhiri katika vyuo vikuu duniani. Pendekezo namba 4, serikali na wadau wengine kuandaa mkakati mpya wa ugharamiaji wa elimu ya juu, hususan katika kugharamia ada na gharama za chakula na malazi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ili kutoa nafasi kwa bajeti ya shughuli zingine muhimu katika taasisi ya elimu ya juu ikiwemo utafiti na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Pendekezo la tano, wizara iandae mkakati kwa ajili ya ugharamiaji wa elimu na mafunzo ya amali, yani vyuo vya kati, ikiwemo kuainisha vipaumbele kwa ajili ya wanafunzi watakaopatiwa mikopo hiyo. Namba 6, serikali iimarishe udhibiti ubora kwa kuongeza bajeti ili shule nyingi zaidi ziweze kukaguliwa kwa mujibu wa vigezo vilivyopo. Aidha, kamati inashauri serikali kuunda chombo huru kitakachohusika na udhibiti ubora na usimamizi wa elimu kwa ujumla kwa ngazi ya awali, msingi na sekondari, kama ambavyo kuna chombo kama hicho kwa ngazi ya elimu ya ufundi na elimu ya juu. Pendekezo la mwisho la saba, kutokana na ukubwa na wingi wa majukumu ya wizara hii, ni maoni ya kamati kuwa Tume ya Taifa ya UNESCO imekuwa haipewi uzito stahiki katika mipango ya maendeleo. Kamati inashauri usimamizi wa tume hii uhamishiwe wizara nyingine inayoshughulikia masuala mtambuka. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya kamati ninapenda kumpongeza Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika na wasaidizi wenu kwa maana ya wenyeviti wa kamati kwa namna ambavyo mnatekeleza majukumu yenu kwa umakini na weledi wa hali ya juu katika kuliwezesha bunge letu tukufu kutekeleza wajibu wake wa kusimamia serikali na kuishauri. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na wasaidizi wake Mheshimiwa Omar Shabani Kipanga, Naibu Waziri, na Profesa Caroline Nombo, Katibu Mkuu wa wizara hii, pamoja na watendaji wengine wa wizara kwa ushirikiano mkubwa waliopatia kamati katika kutekeleza majukumu yake na kwa usimamizi mzuri wa majukumu ya wizara kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa umuhimu wa kipekee kabisa, ninaomba uniruhusu kuwapongeza walimu wote nchini pamoja na wakufunzi na wahadhiri katika taasisi mbalimbali za elimu ya nchini kwa kazi kubwa wanaifanya ya kuelimisha na kulea kizazi cha leo na cha kesho kwa ajili ya taifa hili. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawapongeza na kushukuru wajumbe wa kamati yetu ya elimu, utamaduni na michezo kwa kazi kubwa walioifanya tangu tulipoteuliwa mwezi Februari 2023 na kwa ushirikiano na upendo tulionao katika kutekeleza majukumu yetu. Majina ya wajumbe hawa ni pamoja na Kitila Alexander Mkumbo ambaye ni mimi mwenyekiti, Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Alois John Kamamba mbunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya majina yameshaingia kwenye Hansard. Asante. Malizia.
Si muda bado upo Mheshimiwa, si? Sawa.
Muda tunataka wachangiaji wengi.
Asante. Asante Mheshimiwa. Basi naomba majina yote ya wajumbe yaingie kwenye Hansard.
Nyie mtapongezana kwenye kamati huko.
Asante. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nimalize hotuba yangu kwa kumshukuru sana Katibu wa Bunge ndugu Nenela Joyce Mwihambi kwa ushirikiano ambao amekuwa akiipa kamati yetu katika kutekeleza majukumu yake. Pamoja naye napenda kumshukuru kaimu mkurugenzi wa idara ya kamati za Bunge ndugu Michael Chikokoto na mkurugenzi msaidizi ndugu Gerard Magili pamoja na makatibu wa kamati ndugu Yuneke Donat Shirima na ndugu Happiness Ndalu wakisaidiana na ndugu Waziri Kizingiti kwa kuhudumia kamati na kukamilisha taarifa hii kwa wakati. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2023/24 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja hapo awali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Profesa kwa kusoma vizuri. Waheshimiwa, sasa tuna